Afande, tunaomba upokee vifaa hivi kutoka kwa WANAWAKE na Samia wilaya ya Ilala.
Akizungumza wakati wa kuwatembelea wafungwa wanawake wanaotumikia adhabu katika gereza hilo, mwenyekiti wa taasisi ya WANAWAKE na Samia Ilala, Pili Ndimanya, amesema wameona ipo haja kuwatembelea wafungwa hao ili kuwafariji.
Sisi kama wanawake tumewiwa kuja kuwaona wanawake wenzetu ambao wako ndani, tukizingatia wana haki ya kuja kufarijiwa. Kutenda kosa sio sababu ya kutengwa na jamii. Tumewiwa tuje tuwaletee zawadi kidogo ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Tunaomba wapokee zawadi hii kwa moyo mmoja, na sio kama tumewatenga wanaume. Ipo siku tutakuja na kwenyewe kwenye gereza la wanaume.
Hawa hawajakosea, bali wamekuja kujifunza kwenye maisha, na binadamu lazima apitie mitihani, na mojawapo hii ni mitihani, nasi pia tunakuja kujifunza, lakini tunaamini ipo siku, kesho, kesho kutwa watatoka nje, wataendelea na majukumu yao kama kawaida.
Mratibu wa ziara hiyo kutoka taasisi ya WANAWAKE na Samia Ilala, Pendo Owen Mwakwenda, amesema hatua hiyo inatoa somo kuwa mtu kutumikia kifungo au kuwekwa mahabusu si sababu ya kutengwa na jamii, bali ni sehemu ya kujifunza kulingana na makosa, kwani wafungwa wana haki sawa kama watu wengine walioko uraiani.
Leo tumetembelea wanawake wenzetu walioko gereza la Segerea, tumewaletea vitu mbalimbali kama vile taulo za kike, sabuni za kuogea, sabuni za kufulia, mafuta, shaving machine, miswaki na dawa za miswaki.
Tunashukuru sana kwa uongozi wa gereza la Segerea kutupa nafasi hii WANAWAKE na Samia, na tunawaomba hata jamii nyingine na wanawake wengine walioko mtaani waje watembelee huku. Ukija hapa unajifunza vitu vingi sana, hasa wakati wa malezi ya watoto.
Kuwapa moyo, kuzungumza nao mawili matatu kwamba wasijisikie vibaya walipo, maana kila jambo lina sababu mbele za Mungu.
Naye mkuu wa sehemu ya wanawake gereza la Segerea SSP Hamida Matimba amewashukuru WANAWAKE na Samia kwa ujio wao na kuomba wananchi wengine kuendelea kujijengea mazoea ya kuwatembelea ndugu jamaa na marafiki, kwani jeshi hilo limeweka taratibu nzuri zinazoruhusu jamii kuwatembelea wafungwa.
Kwa niaba ya uongozi wa gereza Segerea tunasema asante kwa wanawake wa Ilala. Tunawashukuru kwa kuja kuwaona wanawake walioko ndani. Ni changamoto tu wanazopitia ambazo mwanamke yoyote anaweza akapitia katika maisha. Sio kwamba wao ni wakosaji sana. Tunawashukuru kwa ujio wenu, tunawashukuru kwa zawadi. Tunasema hatuna cha kuwalipa. Kama mwanamke nimefarijika kwa sababu watu wengi wanaogopa kuja kutembea gerezani, lakini kuna utaratibu ambao ukifata utapata kibali na utakuja. Mwenyezi Mungu awaongezee pale mlipopunguza.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ahmad Nandonde.